Naitwa Johannes, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mada ambayo nataka tushare ambayo itakusaidia kwenye process nzima kama kweli upo kwenye mchakato wa kutaka kumrudisha ex wako. Inawezekana imefikia hatua kwamba ex wako anajifanya kama amesha move on. Yaani kuna ishara anaanza kutengeneza, kuna mbinu anaanza kuonesha, kuna mambo anaanza kuyafanya kwa siri kuonesha kama yeye amesha move on, ameshaacha yale mahusiano, sasa ana move on, ina maana anaendelea na maisha yake. Ni kipindi ambacho kama unamfuatilia, kama unampenda, kama unatamani arudi kwenye maisha yako, inawezekana ukiona hizo ishara useme huyu hapa sasa inabidi niachane naye kwa sababu hanifai, na wenda hata kama bado ananifaa lakini siwezi, sina uwezo tena wa kumrudisha. Ni mambo gani huwa au ni ishara gani ambazo utaziona? Ishara ya kwanza kabisa, kama unajua kwamba ex ana pretend kwamba amesha move on, kumbe bado una nafasi ya kumpata, ni pale kwamba anajifanya anaanzisha mahusiano ghafla tu baada ya kuachana. Hiyo ni ishara gani? Tunasema ni rebound relationship. Ni relationship au ni mahusiano ambayo anaingia, anatengeneza, anayaweka ili kusudi tu aanze kutoa taarifa kwako kwamba sasa wewe hauna nafasi hata kidogo kwenye mawazo yake. Wewe sasa hauna nafasi. Lakini kihalisia yale mahusiano yanakuwa sio mazuri kwa sababu ati 100% anakuwa anakwaza wewe, hususan kama mliwahi kufanya mambo mazuri kwenye maisha yenu, kama umemkatia simu, umemkatia mawasiliano, hauwasiliani naye, kama umeboresha maisha yako, umejipendezesha, una enjoy maisha. Hicho kitu lazima kizidi kutuma taarifa na ishara kwake ya kuzidi kuumia, kuteseka, hata kama amejifanya ameingia kwenye mahusiano mapya. Lakini kitu cha pili ambacho yawezekana anakifanya ex wako kwamba anajifanya kama amesha move on, ameshaendelea na maisha, sasa hana stress na yale mahusiano yaliyoisha, lakini kumbe bado anakuwaza, kumbe bado anakufikiria, ni pale anapobadilisha maisha yako kwa ghafla. Maisha yake kwa ghafla. Ina maana gani? Kama ni kujipendezesha, unashangaa ameanza kuvaa vizuri, kupendeza, kujiweka mambo safi. Kama alikuwa posti mitandaoni, unashangaa anaanza kuposti akiwa na marafiki, ana enjoy maisha. Hayo yote ni mambo anayoyafanya nje ya maumivu. Yaani anakuwa anaumia ili kusudi akulipize kisasi, aoneshe kwamba wewe kuna hali fulani anataka kutengenezea ya kuonesha kwamba anafurahia, kumbe hafurahii, anafanya hayo yote. Lakini pia kitu kingine ambacho utajua kwamba ex huu hicho anakifanya haja move on, ila ana pretend kwamba ameendelea na maisha yake, ila bado ananikumbuka, ni pale anapokukatia mawasiliano, hatumi message, hapigi simu. Ukiona hivyo, jua anachokifanya ni kutaka kuongeza mvuto wake, ni kutaka kujiimarisha ili azidi kukuvuta zaidi, baadaye ya yeye aanze kuhangaika kwa ajili yako. Sasa ni kama pigo lije kwako, uanze wewe kuhangaika kwa ajili yake, uanze kujiuliza, hivi kwa nini kanikatia mawasiliano? Ina maana sasa hivi anaendelea na maisha gani? Ina maana amempata mwingine? Ina maana yupo kwenye mahusiano mengine. Lakini kitu cha tatu au cha nne ambacho utajua kwamba ni ex ambaye anakudanganya ni pale kwamba unapopiga simu anapokea, alafu hataki kuzungumza. Anapokea lakini hataki kuonesha ushirikiano. Anapokea simu, muda mwingine anakufokea. Sasa ukiona anachukua ile process ya kupokea simu, ina maana ni mtu ambaye anakuwaza, ila anawaza azungumze na nini, kwa sababu bado ana maumivu, bado hataki kukubali crisis, bado hataki kukiri kwamba anakuhitaji na hataki kuharakia yale mahusiano. Lakini pia kitu chengine cha mwisho ni pale anapojiweka mbali, hataki kumuona, yani hataki umsogelee, umuone, uzungumze naye wala umkaribie. Hiyo ina maana gani? Ni kipindi ambacho anakuwa anaponya yale maumivu ya mapenzi, anajaribu kufuta zile kumbukumbu zote za maumivu ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na aanze kukufikiria, kukuwaza na kukupa nafasi, kwa sababu anahisi hawezi akakuruhusu kwa muda huu, kwa sababu bado anapitia maumivu.
Ningependa ukiona ishara hizo kwa ex wako, wala usiwe na pressure, usihangaike, usisumbuke na wewe ukaanza kuwa na pressure naye. Unachotakiwa kufanya ni kumwachia uhuru, kumwachia nafasi, kumpa muda. Na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utashangaa. Kadri unavyozidi na wewe kumweka mbali, kujisogeza mbali, kutowasiliana naye, kutomsumbua, kutofanya jambo lolote, ina maana atafikia hatua ataanza kumiss, kwa sababu process kwenye ubongo wa mwanadamu huwa iko hivi kwamba kitu fulani ambacho kilishawahi kukaa kwenye fikra yake kinapopotea kwa ghafla huwa kinaacha kovu, kinaacha alama, kinaacha kitu ambacho lazima apambane kile kitu kirudi ili ile akili yake iweze kukaa sawa. Kwa hiyo nataka nikupe uhakika kwamba inawezekana sawa ex wako amekukimbia, ni sawa ex wako amekutenda, ni sawa ex wako kwamba unahisi hana ishara yoyote ya kumrudisha kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mkorofi, ni mtu ambaye amekukatia mahusiano, ni mtu ambaye amejiweka mbali, ni mtu ambaye hataki kwa namna yoyote uzungumze. Lakini ukiona anafanya hivyo, jua anakupenda, anakutaka, ila anataka wewe uanze kumumisi ili mje kurudiana. Kwa hiyo wewe just be patient, jiamini, jikubali kwamba huyo ni wa kwako. Unachotakiwa tu pale, wewe zidi kuboresha maisha, zidi kujipenda zaidi, zidi kufanya kila mbinu za kuwa mtu mwenye furaha maishani. Ndani ya muda mfupi tu utaona mchezo ukigeuka na ataanza kukufuata, kukupigia simu, kukumisi, kukukumbuka, kwa sababu ni mtu ambaye hauna pressure naye. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.